Mitandao na motivation speaker wa mitandao ya kijamii Chief Goodlive ambaye anajitamba kwa kuwa yeye ni tajiri mtoto mwenye pesa nyingi. Jana tuliweza kuona Wakenya walireact kwa kile kitu ambacho alikizungumza kwa kusema kuwa anakwenda kununua vijana wa Kenya na Kenya kiujumla. Iliwaboa sana washikaji, wakaenda wakaripoti akaunti yake ya TikTok na mwisho wa siku ikafungiwa. Hivi sasa Chief Goodlive hana tena akaunti ya TikTok. Sasa siku ya jana Chief Goodlive ameendelea kuwatambia Wakenya lakini pia na Watanzania ambao kila siku amezidi kuendelea kujitamba kwa pesa nyingi na kuwa yeye ni mtafutaji, akaikai nyumbani kama hivyo, kwa kuwaoneshea mafanikio yake mapya ambayo ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram, gari lake jipya alilonunua kwa thamani ya bilioni 1.5, na yeye mwenyewe akidai kuwa hiyo gari ina thamani ya bilioni 1.5 na ni gari ambayo ni Mustang GTD Daytona. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakibisha sio gari ya aina hiyo. Ukipitia kwenye comment pale utaona comment nyingi za wana ambao hawaamini kabisa kuwa gari hilo ni thamani yake bilioni 1.5. Mmoja ni huyu hapa, jamaa ameweza kucomment hapa, hiyo sio Mustang GTD, hiyo ni Mustang GT tena 2018, kama GT 2024 haizidi dola 90K, yani dola 90,000. Hiyo GT 2018 ulionayo hata range kwenye dola ngapi? Na gari expensive kwenye Mustang ni 2024 GTD 350K, yani dola 350,000, ambayo sio hiyo ulionayo, ni Mustang GT tena 2018. Hatukuonei wivu, ongera kwa hicho ulichokifanya. Dunia iko wazi kaka, siku hizi si zamani wala si zama za Nyerere. Hiyo gari haiwezi kuwa shilingi bilioni 1.5. Danganya ambao hawajui kuhusu magari, mimi ni fan wako, ila kwa hilo utanisamehe kaka Chief Goodlive. Mambo amecomment kama hivyo na ameonekana kabisa jamaa anapinga, na jamaa anaonekana kama ana ujuzi fulani hivi wa magari. Unavyojua kuwa Kiswahili TV siku zote tumekuwa tuna update nyingi, lakini pia tutakutafutia ukweli, tutakusogezea karibu. Je, kweli hili gari ni la mwaka 2024 25 au ni mwaka 2018 kweli? Na ni aina gani ya gari? Tukaamua kupita kwenye website kubwa za magari duniani hapa, au sio? Sasa hii gari ni Ford Mustang GT ya 2018 yenye thamani ya dola 50,000 za Kimarekani. Hapo ukiwa upo Marekani ndio utaipata kwa thamani hiyo. Maanake kama utaisafirisha uki include transportation fee na kodi za TRA inaweza ikafika hadi dola 90,000 hivi, ndipo ambapo Chief Goodlive anaweza akainunua hiyo gari kwa thamani hiyo. Sasa dola 90,000 kwa fast fast ukiziconvert kwenye fedha za Kitanzania, inakuja kuwa ni milioni 238, yeah, na point something hivi huko chini. Sasa hii inaonyesha kabisa Chief Goodlive ametaka kutupiga pale. Bilioni 1.5 haiwezi kuwa gari ya aina ile. Bwana, tumedanganywa hapo na Chief Goodlive. Kupitia Kiswahili TV tumeamua kukufumbua hicho kitu hapo. Mimi nakuacha hapo.